Pande kichwani na wewe.
Mume wangu, itafikia hatua ndugu yako atakuchukia sasa.
Pumbavu. Mbavu kitu chakula. Utatoka hapa. Mshenzi wewe. Wewe tunakula na koa koa. Unataka kutuambukiza sisi? Mwenza kunichanganya.
Mume wangu.
Mbavu nyinyi mtakuwa mnaniomba. Nataka kuleta mambo ya kipumbavu pumbavu hapa.
Sasa mume wangu, haya maisha mpaka lini jamani? Ndugu yako kweli unamnyanyasa hivyo kweli jamani?
Mgonjwa. Ashindwa kukaa kwa kaka kula na kuja kukaa kwangu mimi nina nini hapa?
Mkula.
Bembeleza nini huko, bembeleza nini huko? Na wewe mambo ya ajabu hapa. Takupasua ubongo, takupiga. Au we, pumbavu wewe. Leta.
Mume wangu.
Nitakujaga nikupige wewe mpumbavu wewe. Yaani huyo hapaswi kabisa. Shenzi nyinyi. Wewe ni hala mwana. Unanipangisha uposti mimi? Mimi ndio kichwa chenye nyumba. Shenzi nyinyi. Na wewe mgonjwa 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 kafie huko tupate na rambi rambi tuishi sisi.
Hivi mume wangu, huyu ni ndugu yako kweli?
Sitaki maswali ya kipumbavu. Shenzi wewe.
Uko nyumbani.
Safi, mambo vipi? Shwari, naona unawashosha hapa vyombo. Shemu wapi?
Ah, alikuwepo kwa tu hapa, sijui ameenda wapi.
Okay. Vipi maendeleo hapa nyumbani yanaendeleaje? Kwa sababu kulikuwa na mikelele mikelele sana hapa, mlikuwa hamuelewani. Sasa mimi kama mtatuzi wa vita ndo nilikuwa nimekuja sasa kuangalia matokeo. Je, kunaendelea endeleaje? Au yupo hapa shemu?
Amna, nitakuwa ametoka hapo.
Nipe namba yake nimpigie.
Kaka, sina simu.
Wewe unashindwa kuwa na namba za meo hata kichwani? Haya. Ngoja kwanza mimi nishuke hivi chini alafu baadaye narudi. Umwambie akija kaka anakutafuta na shida na wewe, asitoke. Sawa? Eh. Narudi mkute mnapika pika hapo.
Kama vile nimeshakuzoea. Nishakuwa kama mwandishi wa taarifa yako sasa. Maana wewe kila ujio wako, kila tukikutana, kila tutakapoonana unaomba msaada. Alafu wewe ni kakangu. Wewe ndio unatakiwa unisaidie mimi kuliko mimi ndo kuanza kukusaidia wewe.
Sasa mdogo wangu, maisha ni kupanda na kushuka. Mimi ni kaka yako, wewe ni mdogo wangu, lakini unaweza kunisaidia vitu au unaweza nikawa na kitu mimi sina, wewe ukanisaidia. Sio kwamba utuone kwamba sisi ni watu wa, yani hata sio unachukuliaje?
Wewe ni mtu mzima ushakuwa zamani bwana. Wewe unatakiwa unisaidie mimi mdogo wako. Sio wewe kaka unataka msaada kwa mdogo wako. Maana yake nini bwana? Ah, mambo ya ajabu bwana. Juzi kati hapa miezi kadhaa imepita umeniletea mzigo hapa nikautimua. Fukuza kabisa mbali. Na wewe hapo umekuja najua tunataka hela.
Sasa bwana mdogo wangu, nilipokuja leo sio kama nilivyokuja siku ile.
Sina hela.
Si mimi nilikwambia ujio wangu ni wa nini? Unaona nilivyo? Nilikuwa hivi.
Nyinyi watu huko mnazimazima tu.
Sasa namshukuru Mungu, mdogo wangu amepona.
Mbona? Nilijua.
Unaona?
Nilijua. Maana hapa shemeji yake kaka.
Utulie tulie hapo hapo. Amepona. Na sijamaliza kupona kwa sio kwamba amepona tu. Amepona, anaendelea vizuri na amepata kazi, na ndio maana mimi niko hivi mnavyoniona.
Hii ya Rabbi Mungu. Huyu Mungu lazima anatenda muujiza.
Acha ujinga, acha unafiki hapo, acha unafiki, acha unafiki.
Lazima Mungu angalie, lazima Mungu amtupi mja wake.
Acha unafiki, acha unafiki.
Mungu.
Acha unafiki. Si umemtimua? Kwa taarifa yako, mimi na mdogo wangu na wewe uhusiano niache na mdogo wangu.
Baada ya kumtibu hapa leo ndio mnataka kufanya mambo ya ajabu hapa.
Si ulimtimua?
Wewe kaka tumia akili bwana. Ukanibadilisha ratiba za hapa nyumbani mpaka naanza kumpikia chai.
Leo hela kuja kupona. Shemeji yake kahangaika kutafuta mwarobaini, nimenunua dawa hivi mseto, sijui madawa ya nini ya aspirini, sijui chloroquine ili apone mdogo wangu.
Unaona?
Leo yeye amekuja kupona kupata kazi, mnataka kunisusa. Ya Rabbi.
Sio ya hebu sikia nikwambia kitu kimoja ninachokuambia na sirudii tena. Si ndio? Yaani hii ni kama movie ya Kihindi na hii ni trailer, movie bado. Ulimkimbiza akaja kula akahangaika amepata kazi, na ndio maana mimi ananijali kama kaka yake. Wewe kaa hivyo hivyo na tusijuane na ukae hivyo hivyo tusipanda kabisa.
Mtu katoka hapa nimemhudumia hapa, kanywa mwarobaini, kanywa kila kitu, kanikopa hela zangu zote. Kafanikiwa sasa baada ya kupona hakujui. Mke wangu sema shahidi kabisa. Wewe mke wangu. Mke wangu. Washanisusa hivyo. Mungu yupo. Nasema Mungu yupo. Na kama Mungu yupo lazima ili poa. Sawa.
Kichuchu. Ujifanye umepata kumbe umepatikana. Unajua ni kwa nini?
Wewe kama umekuja kula hapa, hapa hakuna msosi. Hapa kula hakupo. Ha.
Wewe kula lazima nile kwa sababu. Unajua ni sababu gani? Unadhani huu mwili umejengwa na matofali huu?
Kale kwako sasa huko nyumbani kwenu huko. Swala kuja kula hapa kila siku, wewe kula kwa majirani bwana. Bili zishapanda. Ubwabwa una hela. Ukitaka viazi vitamu hela. Maji ya kunywa hela. Una 500 ya kununua lita 20 hapa. Dumu tu sasa hivi tunauza 500. Kula kula tu kwa majirani, bili zishaongezeka sasa hivi. Kuja kuharibu ratiba za watu bwana. Wewe bwana kama umekuja kula nenda bwana. Ah. Kuharibiana bwana ratiba. Kila mtu hapa ana ratiba yake. Kwa siku anakula jelo, mchana jelo, usiku jelo. Unakuja kuongeza mlazimisha mtu ale buku sasa au 700.
Lakini wewe hauna jipya kwangu sasa. Sasa mimi mwenyewe rafiki yako lakini mbona nakutenga vile?
Na nitenge. Kwa nini unanitenga, kuna shida gani? Tena mkinitenga mimi ndo nitaninepa kwa sababu nitakuwa ninakula mimi mwenyewe.
Sasa kwa umeshindwa kubeba wapi? Sasa ona mimi naye kula mitaani sasa. Kati yako mimi na wewe nani mwenye mwili kumzidi mwingine? Nakuuliza.
Tunakula vya kuombaomba, uvijui vina nguvu gani vinatumiwa.
Yaani mwana vilivyo chacha, vilivyooza, hicho ndio chakula changu hicho. Lakini wewe unakula vya kuungwa na mke wako. Lakini shemeji na mkubwa sawa na moyo mzuri. Sijui hata yule umepata pataje.
Yule analosaka. Wewe. Yule kwanza mwanamke yule amechaguliwa na mizimu tu. Acha kumzungumzia kwenye kibaraza hapa. Sawa?
Ama kweli rafiki yangu wewe ndio hamna kila kitu kichwani mwako. Ona sasa ushatengwa na ndugu zako. Utaenda wapi?
Inakuhusu?
Utaenda wapi?
Inakuhusu? Wewe vipi? Ametengwa Yesu akawekwa msalabani, isipuse mimi hapa. Kwa na haya bwana, kama huna ya kuzungumzia, achana na habari za mimi kutengwa.
Nguru mfela. Wewe tuanze tufomore chinyambo kwanza.
Hebu nitolee lugha hapa za ajabu ajabu, kinyambo kinyambo gani, una unyambo gani wewe?
Mushenzi. Ndio cheki shwa, cheki muone ili sasa hivyo kushuka kwanza. Kimtu kimekomaa tena unasema kwamba unakulaga vitu kama msosi. Hapo cheki mtoto kama mimi kulaga vya mitaani kwa zangu vitambi suti kama hiyo tunavaa au unashinda kwenye vi. Mwanaume mzima mwenye mji wake. Lazima tukwambie mwaka huu utakipata. Sio na ndugu zako tutaona utaenda wapi.